Mzigo wa jezi wa Simba na Yanga fake, sisi hatupakii sababu ni kampuni bora, kampuni kubwa.
Mmesema kwamba Vunja Bei alikuwa anachelewesha sana jezi zenu. Kipindi hiki mmejipangaje kuondoa ucheleweshaji wa jezi zenu?
Simba tulifeli upande wa jezi tu mwaka jana, kwamba ukiona Simba Day inafika halafu hatuna jezi, anavaa jezi ISSA AZAM, anavaa jezi ya Age, anavaa jezi Kisugu, anavaa jezi Peti, anavaa jezi Pasu Milioni, anavaa jezi Mzalamu, anavaa jezi Dokta. Haiwezekani. Hii Simba ni ya wote, usichagui watu. Kwa hiyo mwaka jana tulifeli sana upande wa jezi sana. Sasa hivi sasa upere umempata mkunaji. Bro, mimi nipo Kariakoo toka mwaka 2000. Sanda namjua vizuri. Naanza biashara, anafanya biashara zake. Sanda anajua biashara ni nini. Na uzuri ni kwamba sina muda mrefu nasafiri kwenda China. Kwa hiyo naelewa viwanda. Sanda huwa namuona viwandani sana. Kwa hiyo anajua hii tunaifanyaje, hii kaaje kola, material gani, material gani ya polyester, material gani ya cotton, anajua Sandaland. Kwa hakuna mtu yoyote wa kumweza Sandaland. Niko pale na mkaulize watu. Sandaland ametoa bilioni 2 mwaka mmoja. Mwaka jana Vunja alitoa mwaka mmoja bilioni 1. Upande wa pili Utopolo walipewa bei gani ya jezi? Niko pale.
Bilioni na nusu. Kwa mwaka bilioni 1 na milioni 500.
Kuna walimpa nani?
Si kama hivi tunaambiwa taarifa kama hizi.
Utopolo pesa umempa nani?
Si GSM
Na jezi ni ya nani?
ya klabu ya Yanga shekhe.
Kaka, mbona pani kaka? Jezi ni ya nani?
Ukiwa maana gani? Hem, nitoe elimu.
Utopolo watuambie jezi yao mwaka jana bei gani imeingia?
Kwa maana baada ya mauzo.
Sio mauzo. Si mdhamini? Nani mdhamini?
Kit supply ni GSM.
GSM.
Yeah.
Upande wa jezi katoa bei gani? Sababu yeye ni mdhamini kwenye kutia logo kwenye nguo ya jezi ya Mtumia akili brother.
Ndio. Ya Yanga. Ndio.
Nguo ya Yanga anatia jezi hapo. Sawa? Yaani uto mwambati hapo. Sawa? Hii yote hii ele iko wapi? Hii nguo, yaani nguo hii ele iko wapi?
Kwamba kila jezi moja Yanga alikuwa anapata shilingi ngapi? Si ndio swali lako ndio hilo?
Sio udhamini wa jezi na logo ya Yanga.
Ndio. Yes.
Achana hii ya huku. Ile jiji achana nayo. Ile logo ya uto na jezi yao bei gani umeingiza? Swali hili wallahi hawakujibu.
Yanga wajibu swali.
Swali hili hawajibu, wakijibu swali hili njoo uchukue milioni.
Wanakusikia. Sasa Issa.
Swali hili ya subiri.
Kaka unatopanga ugomvi wa mawe unatopanga.
Wewe nakupa nauli.
Weka mfukoni mfuko.
Hii nakupa nauli. Uende panda daladala, chukua Uber, nenda kawaulize swali hili before wasikie Simba alianza Kassim Dewji milioni 200.
Kofi. Muulize je?
Kassim Dewji akaendesha, baada ya muda tukatupa kule Kassim Dewji. Akaingia Vunja Bei B moja mwaka mmoja, mwaka wa pili B moja, B ngapi hizo? Mbili, tukatupa kule. Sawa.
Ameingia sana.
Akaingia Mwamba the only one B mbili mwaka.
Moya.
Kawaambie upande wa pili Utopolo jezi yao alianza nani? Wakuhadisie 10,000 hapo nauli pana daladala nenda. Au naongeza hela kaka?
Ongeza hela. Sasa huko
Wala haturingi wana Simba. Wala haturingi.
kwa watani zako huko huko bwana, nataka uniambie, wanasema nyumba ambayo inakuwa na harusi haichelewi kupata msiba. Inasemwa kwenye mitandao ya kijamii huko kwamba Yanga wameanza kupasuka pasuka vipande.
Sio pasuka. Kichwa cha habari ganji ya hela aliotoa mama ya zawadi watu wa uwani. Ile hela sina inagawanyika. Si bana kwenye ikulu. Walipewa asante wale. Wewe una hizo. Zeta.
Wewe asante na
Sasa kuna upande wa kugawa ganji sasa. Ile ganji kwamba we mbili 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 ukachukua nne ukachukua moja. Sitaki bana.
Sasa kocha spe kocha kwenye ganja kocha akapigania mafanikio yote.
Kocha sasa na rais wao walikuwa picha, yaani kocha Fei, nisikize mimi.
Isa.
Si nitabu nimeongea. Achana juzi. Nimeongea before kwamba Nabi anaondoka na rais wao picha ziendi. Nimeongea juzi, nimehojiwa.
Kwa hiyo
Before wiki 4 kakaba hajapost. Alafu klabu inaposti uongo kwamba Nabi anaongeza mkataba. Au umesahau hiyo post?
mwaka jana wameongeza mwezi wa 8.
Sasa kwa hiyo
Sasa hivi wameondoka, wameshindwana kuendelea.
kwa upi?
Kwa hiyo ni uongo ule.
Kwa mwezi wa 8 mpaka leo mwezi ngapi aliongezwa?
Kwa hiyo
Wana asubiri wa 8, wa 9, 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Wapi? Miezi 10 hiyo.
Miezi 10. Kwa sababu gani huo? Niko pale.
Anakuja Piso Mosimane pale.
Niko pale.
Anakuja Piso Mosimane pale.
Kwa hiyo amekuwa dada wa kazi sasa, eh? Dada wa kazi.
Piso Mosimane.
Amekuwa dada wa kazi miezi 10 mkataba. Dada wa kazi huyo.
Anakuja Piso Mosimane pale.
Dada deki.
Anakuja Micho.
Nisikie.
Nakusia.
Haijawahi kutokea shabiki wa Yanga akanunuliwa Simba.
Diamond Platnumz.
Haijawahi kutokea shabiki wa Yanga akanunuliwa Simba. Ila shabiki wa Simba kununuliwa Yanga ni kwa sababu kuanzia mashabiki wake wana ubora.
Lakini imewahi.
Shabiki wa Simba ana ubora, timu ina ubora na viongozi wana ubora.
Kwa hiyo lolote unaweza tukasikia kuhusu wewe.
Ni lazima nisikize.
Hata unaweza ukatisha press. Hata unaweza ukatisha press.
Kaka, mimi nimekaa na Mwamba GSM nyumbani kwake City, tumeongea, nikamwambia GSM, kwanza Mungu akubariki sana, umewasaidia watu, umetoa riziki.
Aya. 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 Mondi mmoja wapo.
Nisikilize, kwa timu yake kasaidia watu, katoa riziki. Raha ya furaha ya mipira hii, kila mtu abaki na timu yake. Sasa wewe nyumbani wote, nyumbani wote hao, nyumbani wote muwe wanawake sasa. Hainogi kwanza.
Diamond kaperform.
Yaani nyumbani wote mwanawake inanoga.
Twende hapa.
Raha ni kwa mume na mke.
Diamond kaperform kwenye jukwaa la Yanga na kavalishwa jezi Yanga na rasmi sasa ndembo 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 sasa ni mwananchi.
Diamond Platnumz amelipwa milioni 800 lisali moja. Wewe utaacha.
Ni mwananchi.
Amelipwa milioni 800 lisali leo msikia kitenge hapo.
Limoja. Lakini ni mwananchi amesema. Nimemsikia kitenge.
Ameongeza kitenge.
Mengi sasa.
Amesema tukiwa kule ni pele pele pele, lakini Simba ni big brand. Ila sio kitenge ni Simba sasa. Ni Yanga kitenge.
Namzungumza Diamond hapa.
Ameongeza sasa ukiwa kwenye uongozi, nisikize, ukiwa ndani ya watu ya eneo lile na umealikwa, ule ni ugeni. Diamond amesha amevaa kipenzi, kawasha gari. Sawa. Diamond hawezi kwenda Yanga, niko pale.
Ipi tena ya Diamond kama kwenye sherehe ya Manara.
Kaimba,
Sherehe ya Manara ilianzia kwenye birthday ya Manara. Isa tulikuuliza siku ile.
nisikilize. Diamond hawezi kuhama Yanga.
Hawezi kuwa Mayanga, yani ni mwananchi au?
Sawa. Yaani
Hawezi kuhamia Yanga, si ndio?
hawezi.
Kwa hiyo Diamond ni Simba.
Diamond ni mtu ambaye kwanza anaamini watu wote ni watu wake. Sawa? Alafu kwanza watu waliomfollow Diamond, watu wote wamemfollow Diamond.
Sasa Simba mmebakia na nani? Diamond, Marioo, Harmonize, Alikiba, top list.
Na watu mimi kuna watu kweli na watu kweli watupu.
Zuchu, Mbosso, Marioo, kila kitu. Mmebakia na nani? Msaga Sumu.
Nikutajie.
Nitajie, twende, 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 nitajie.
Huku kuna watu kweli watupu.
Nitajie.
Na mtu mmoja ambaye hii dunia aliisimamisha aitwa Gabo Zigamba.
Ndo ataperform kwa Simba Day safari hii.
Yaani unafikiri njomba kubaki Simba lazima una akili. Wamakonde wanasema jidekedele somo chihambia mshikabila mpindo. Yaani jidekedele. Jidekedele, yani jiachie.
Sasa wasanii wa muziki mliobaki nao nani na nani, naomba nitajie.
Wengi sana wasanii wengi sana.
Nitajie, nipe hata tatu tu. Watatu top list.
Hakuna msanii anayeandika nyimbo kama Tundamani. Nitafutie. Au nitajie.
Sasa hivi amefikia huko.
Na naangalia huko. Nitajie ninakupa laki. Sababu tuongee na hela.
Huyu anafanya utajiri leo.
Nitajie msanii ambaye ameandika nyimbo.
Mbosso, Mbosso.
Mbosso wa Simba.
Lini tena imekuwa hivyo?
Piga simu Mbosso. Mnyama yule wa kulia.
Rayvanny,
Kaimba nyimbo gani? 1 2 3 4 5 6 7 8.
Marioo. Marioo ana duli la nchi. Bia tamu.
Bia?
Bia tamu.
Ni nyimbo Yanga ile.
Na Yanga, Yanga tamu.
Usitoe akili.
Yanga tamu pia ipo.
Sio nyimbo Yanga hiyo. Hiyo remix sasa. Hata turingi wana Simba. Samba.
Kaimba Yanga Anthems.
Nani?
Wimbo wa taifa wa Yanga wimba yeye.
Remix hizo hana nyimbo aliyoandika.
Nisikilize, hana nyimbo alioandika. Naongeza alioandika, umize kichwa.
Ana nyimbo
Tutamani. Diamond ameandika nyimbo moja.
yule la Harmonize lile la Harmonize la Yanga lile.
Nisikilize. Diamond kaandika, nisikilize basi, nisikilize.
Nandi nakusikiliza. Ushatoa hela.
Diamond kaandika nyimbo. Sawa. Waite tumekuja jana. Amefanya nini mnyama?
TBT hiyo.
Tumekuja jana. Hiyo nyimbo play, usipocheza wewe mimi niko pale.
Ugomvi hujaisha, ugomvi hujaisha. Kwamba
Wale ni Simba, Simba kiboko yao. Waambie watoto Msimbazi. Ale taifa kubwa.
haya, okoto lafuata.
Ale Manara anacheza.
Manara tena? Manara si mwananchi.
Hakuna nisikilize.
Huyu bwana mvuruga. Manara mwananchi kaka.
Hakuna mtu mzima na ama.
Ako Manara Diamond wa jama.
Hakuna mtu mzima na ama. Nisikize mimi.
Manara jama.
Mtu mzima hivyo wewe timu gani?
Mie timu taifa, Taifa Stars.
Timu taifa. Utahama uende Kongo.
Siwezi kuhama ng'o.
Sasa si mtu mzima.
Kwa hiyo wale wajama.
Wewe mtu mzima.
Hawajama wale.
Katoa tu biashara.
Hawajama wale.
Biashara.
Diamond jama.
Biashara.
Diamond Simba. Milioni 800 imempeleka Diamond, si ndio?
Chop chop. Chop chop. Biashara.
Milioni 800 imempeleka Diamond Yanga, si ndio?
Biashara. Watu waende shule, watu waende chooni, biashara. Mkubwa
Milioni 800 imempeleka Diamond Yanga.
ami lisali moja.
Limoja.
Lisali moja, 800 milioni.
Kwa hiyo ataperform kwenye tamasha la Simba Day, si ndio?
Popote, yani Diamond, nisikize.
Simba Day mtamuita yule.
Diamond ukiwa Diamond kutia mzigo tu.
Simba mtamuita Diamond kwenye tamasha lake. Mmemsusia, nasikia mmemfollow kibao watu kibao.
Haiwezekani watoto wamfollow Diamond. Hiyo ni icon ya Tanzania na iko wazi.
Kwa hiyo
Lakini kwenye hilo Mwijaku amesema atamani kumuona Diamond akiperform.
Mwijaku ni mtu ambaye anaongea chochote kwa muda wowote.
Kwa hiyo pale kaongea chochote.
Ndio maana anaitwa Mwijaku. Anaitwa nani?
Mwijaku.
Sasa.
Mwijaku.
Sasa.
Sio Mwijaku, Mwijaku.
Sasa anaitwa nani?
Mwijaku.
Jina la mtu ni sawa sana na vitendo vyake.
Sio Mwijaku. Kwa Diamond ni Simba.
Platinum.
Simba.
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 Ndio msanii wa kwanza aliowaimbisha wana Yanga Simba baba lao.
Manara Simba. Simba.